Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu sana kwenye kipindi kingine tena maridhawa cha tafsiri za ndoto na Maalim Jaafar Mtavassy. Nikwambie tu wewe ambaye umeona usingizini mwako kana kwamba unapigwa bakora, unachapwa bakora au unachalazwa katika lugha nyingine, ya kwamba ulichokiona ni kupigika kiuchumi, ni kukosa mwelekeo kiuchumi, kukosa pesa. Na hii akiona mwanamke inaweza ikajulisha yeye kufanya tendo la ndoa. Sasa endapo atakuwa mwanamke huyu hayupo katika ndoa akaota ndoto hii, basi anatoka katika uzinifu, na inaweza ikajulisha ndoto ya kuchapwa bakora. Tafsiri nyingine ambazo zitamfanya mtu huyu kuingia katika matatizo. Kwa mfano, aliyeona anachapwa bakora, basi afahamu inaweza ikawa katika tafsiri hizo ambazo nimezizungumza hapo mwanzoni, au ikapatikana tafsiri nyingine ambayo ni kurogwa. Anaweza akapata uchawi, athari ya kijicho, au akaingia kwenye matatizo yanayotokana na kusababishiwa na mtu mwingine. Lakini pia kwa dalili ya Qur'ani, faswabba alaihim rabbuka sauta adhab, inaweza ikawa mtu huyu aliona anachapwa bakora akaingia katika adhabu. Anaweza akapata adhabu, tena adhabu ya haki kabisa, kwamba akafanya kosa, lakini kosa hili likampeleka katika kupata adhabu na hukumu ya kile alichokifanya. Big up. Gusa neno subscribe kisha gusa alama ya kengele ili upate tafsiri nyingine za ndoto kutoka kwa mfasiri bingwa.